Odi, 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 odi jamani. Karibuni. Bamkwe. Karibu, karibu, karibu. Mambe. Karibu sana jamani. Unaniweza? Zito. Mawe. Kama umetoka vitani. Karibuni jamani. Asante. Asante. Allahu Akbar. Shemeji. Karibuni jamani. Wa alaikum salaam. Vipi hali baba? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Maana miaka na mitihani ya huko tunaiona tu kwenye video. Mke wangu, njoo tuongee kidogo. Jamani, samanini. Tafadhalini kidogo. Najua tena ugeni. Sasa mke wangu, ugeni huu tunafanya fanyaje?
Mume wangu, yani mtu ndo ndisa kaja haja hata tulia, ushaanza kuuliza masuala ya ugeni. Si tusubiri kwanza.
Sasa ugeni gani usiokuwa na taarifa ghafla binivu?
Hebu tusubiri kwanza, hatujata ongea naye. Tumejua tu kumsalimia, twende kwanza tukaongee naye tutajua tufanyaje.
Wewe unajua kabisa hali yetu ya maisha ni ngumu, na mtu amekuja bila hata kutoa ahadi, bila kupiga simu. Angalia lile zigo alilolibeba, sio wa kuondoka leo wala wa kuondoka kesho.
Sabina mwanangu, ndio maana mimi niko sijataka kabisa kuja huku. Si unaona jinsi ishaanza, wameanza kuwekana vichemba chemba. Wewe ndio umenilazimisha kuja hapa.
Baba, kwanza tumefika kwenye mji wa watu. Wenyewe wameitana huko, labda wanataka kuchinjia kuku. Mgeni umefika.
Sasa hapo kwenye kuku kidogo hapo umenikuna. Maana nilivyokuwa na uchu, maana naweza nikala miguu pamoja na manyoya. Ehe, kama vigenge vya kuniteta mimi tutaumizana, ila kama kuku hapo urafiki lazima udumu.
Yule anaonekana kamia kabisa.
Hebu tuende kwanza.
Sikiliza basi kwanza nikwambie. Hawajasikia lakini.
Hebu tuende.
Baba mkwe. Hamna shida bwana.
Naam baba.
Baba mkwe bwana, tuliane radhi. Unajua mgeni anapokuja mwenyeji anachanganyikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana.
Ina tabu, ushafika.
Ndio.
Naam.
Mimi kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli sisi huko tulikuwa tuna roho juu juu. Roho zetu zilikuwa zipo juu juu miaka yote hiyo. Huyu mtu mbona kimya? Mpaka mimi nikamwambia mke wangu, bwana mke wangu, nenda akamwambia dada yako. Dada yako aende akamwambia shangazi yake. Shangazi yake akamwambia baba yake mdogo. Baba yake mdogo akamwambia nani mke wake. Kama vipi tuitane basi tufanye dua.
Dua nini?
Tunaona katika mavyombo ya habari hayo mambo yanayotokea huko si masiala. Si mtu kapromokiwa na kifusi. Kwa tulijua katika watu waliokufa na wewe upo.
Bango ni wazi. Yaani katika masuala yale ya sijui watu wanabomokewa maukuta sijui manini. Mimi kwanza mimi kazi zangu niko napiga pembezoni kabisa.
Ndio.
Unaona?
Wewe kinyansesa.
Kuna watu ambao wanaingia kabisa kuchimba madini. Lakini sisi kazi yetu tuko tunachukua madini na kwenda kuyachekecha. Ndio hivyo tu.
Basi sasa bamkwe, nisamehe kama toka nimekosea. Unajua hata tunasikia katika vyombo vya habari na huwezi kujua kama ndugu yako yupo au yupo. Kwa hiyo karibu sana babu.
Basi na tabu, mimi ndio nishafika.
Karibu.
Sawa mwanangu.
Hapo ndo nyumbani baba.
Sawa, nimekumisi mwanangu. Nimekumisi sana. Nawakumbuka. Na dadako? Nakumbuka sana wanangu. Kila ninapofanya kazi lakini akili yangu yote kwa wanangu.
Haya mwanangu.
Abe mama.
Mimi nimekuta hapa ili nikuulize nijue matatizo wewe na rafiki yako. Hivi mnagombana nini na mwenzio? Maana sasa hivi siwaelewi. Sabrina akipita huku anakulalamika, huyu ukitoka huku wewe unamng'ong'a, mara kimepita hivi. Kipi kinachokufanyisheni mpaka nyinyi msielewane wewe na rafiki yako?
Unajua nini mama? Yaani sasa hivi unashauriwa ukiwa una rafiki alafu sasa humuelewi, unatakiwa utengane naye. Kwa hiyo mimi nimemwona Sabrina ni mtu ambaye yani haeleweki, simuelewi. Uweza mimi nani mama, Sabrina ni mnafiki, mchonganishi, ni fitna, snitch. Kwa hiyo mimi nimeona kuwa hanifai. Kwa sasa hivi mimi sitaki kabisa mazoea naye, sitaki kabisa urafiki naye.
Leo tena Sabrina mbea, Sabrina mchonganishi, Sabrina fitina, eh? Hivi unaweza ukanambia huo uchonganishi na umbea na ufitina aliyokufanyia wewe? Unaweza ukanieleza ni kipi kilichofanyika?
Yaani mama wewe umjui tu Sabrina jinsi alivyo. Yaani Sabrina yuko hivi. Unaweza ukampelekea taarifa za Asha. Shoga yangu Sabrina, Asha kafanya 1 2 3. Uko mwini shoga yako hawezi kwenda kumwambia Asha. Sabrina huyo huyo atoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Asha. Asha Kaila akasema 1 2 3. Asa mama ukimwangalia mtu namna hiyo hapo kweli ni rafiki mzuri? Si fitna huyo. Kwa hiyo ndio maana sitaki hata urafiki naye. Yaani sipendi kabisa. Na hata akija hapa nyumbani natamani yaani nichukue kikombe nitie sumu nimkorogee nimpe hapa.
Wewe Kaila wewe, kidomo hicho kitakuponza mwanangu. Hicho kidomodomo chako hicho kitakuponza. Haya, mtoto wa watu mkoroge sumu afe, umemuumba wewe?
Sasa ya news ndio maana.
Wewe acha na mdomo mchafu huo. Sipendi kabisa. Ila mimi nitachokifanya, nitamtafuta Sabrina nijue undani wake na yeye kipi kinachomfanyisha mpaka nyinyi yatokee hayo. Endapo nitasikia wewe ndo mwenye matatizo, wewe nadhani utanitambua na unanijuaga kabisa.
Yaani mama unaniona mimi mkorofi, lakini Sabrina ndo mkorofi, fitna yule. Kisonoko yule, yani simpendi. Yaani simpendi, sitaki hata urafiki naye. Wala pia usisumbuke yani kwenda kumuita sijui uko uje muulize. Maana hata ukimuuliza anaweza kukupa mambo mengine jinsi ninavyomjua ambayo hata hayapo.
Wewe. Haya, nenda sasa huko unakokwenda, usisahau pilipili, vitunguu ulete hapa, maana vyote vimeisha ndani.
Ah, sawa.
Nini tena?
Dada, mzigo huo nakuachia.
Kumbe kazi ipo.
Zamu yako nawe kulea, maana nishachoka. Binadamu gani anayekula kilo 2 ya ugali? Kilo 2. Na hapo anakuambia hapa, yani bado kidogo sijashiba. Haya, nayawezea wapi mimi?
Kumbe kwangu ndo atakonda. Sasa dada, jamani, si ungekaa naye sisi kwa tutoshi.
Mimi nikae naye? Wewe si una mume wewe? Mume wako ataenda kutafuta dada. Amlishe huyo mkwe wake. Mimi amenishinda.
Umeona pale tulivyotoka baba alivyokuja. Kaanza kuuliza, kaja kufanyaje? Na jibegi lile.
Sasa kama alikuwa anauliza, hilo ndio jibu. Pale ndo anaitwa hang'oki wala hatoki. Kwa hiyo jiandae. Kama mmeshazoea kupika nusu, basi jiandae ni kupika kilo 3 au 4.
Kumbe kazi ipo eh?
Dada, kile ni chuma. Ukisikia chuma.
Na narudi lini?
Anarudi lini kutoka wapi?
Si huko.
Sasa ni swali lingine hilo.
Sijui kama atawezana na mume wangu. Sijui. Yaani sijui.
Watawezana tu. Wewe si ndo mtoto wake? Ndo babako mzazi yule. Haya dada, umlee, kwa heri.
Ah, poa dada. Kwa heri.
Bwana, hii gari ya shangazi yako. Naona eh?
Sasa
Ndio. Hii mjomba ndio gari yangu mimi.
Ndio bonge la gari. Ila vipi?
Hii mjomba, wakati mwingine tunakwenda nani sokoni kwenda kuchukua michele, wakati mwingine vitu vya nani manyanya na vitu vingine vingine. Humu ndo tunabebea kuleta huku. Huwezi kuchukua mambo manyanya na gari yao inakuwa mtihani.
Sasa
Wanakuja vijana hapa bwana, tupe bwana, tuka sijui wakasombe majani, wengine sijui wafanye kama wanaita mgondini sijui. Na wakatalia. Na bwana ile pale mzani unaijua ile.
Ile naijua.
Ile unajua shangazi yako wanakuja nayo inapotokea shughuli, na wanakuja naye katika sherehe sherehe ile kwa ajili ya familia.
Ni kweli. Sawa sawa.
Sawa mjomba.
Ndio nguo tu ndio.
Mjomba, kwa Mungu vitu rahisi sana hivi. Sasa mjomba, la hapa nadhani tumelimaliza.
Ndio.
Cha kufanya sasa mimi nafikiri kwa sababu leo nipo kwa ajili yako. Jiandae twende mjini tuongeze baadhi ya vitu pale dukani. Maana inapendeza ukifika dukani kila kitu kilichoulizwa kipo basi ukiwepo. Lakini sio watu wanakukumbusha tu. Nataka kitu fulani, imekwisha. Ndio unakumbuka, kumbe kitu fulani kinatakiwa.
Ndio.
Hapana. Mtu akisema nataka fulani kipo. Unaona?
Ni kweli.
Na kingine nikupeleke ubadilishe nguo mjomba. Unaona hizi nguo za kijijini, unaona ukikaa pale watu watakuwa kuelewa wewe. Unaona? Upae nguo za mjini mjini. Unaona sasa sijui utajua kuchagua sijui mjomba.
Mjomba. Naachaje kutokujua bwana kuchagua nguo? Mimi mwenyewe sasa kwenye kuchagua hapo nitachagua vizuri tu.
Hata kama utashinda kwa sababu mimi nilikuwa kijana zamani vile vile nitakuchagulia.
Sasa nyinyi hapo kuna utofauti. Kwa sababu nyinyi vijana wa zamani mlikuwa mnanunua nguo kubwa ambazo zinawazidi ili mkuwe nazo. Sasa mimi ndo sitaki sasa.
Ni kweli. Na sasa hivi na swali zenu zile ambazo zimekatwa kabisa kama imechanika afu na fashion.
Ndio fashion ya mjomba imechanika chanika hii.
Mimi langu story. Haya mjomba, mtafanya hivyo mnavyotaka wenyewe.
Hamna neno.
Lakini kingine nilitaka nisahau. Mwanangu Lei. Yule alikuwa chuo muda wote kwanza sasa washamaliza atakuja. Wewe umkumbuki, unaona unaumiza kichwa kufikiria fikiria.
Ni kweli.
Au yeye pengine ndo sana kukumbuki kwa sababu ni mkubwa yule ni mdogo. Labda kama utamkumbuka mpaka umuone.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo na yule kijana getini pale tunamfahamu yule.
Afu yule jamaa jana nimemsalimia amenikalia kimya.
Yule Kiswahili kidogo kinampa shida. Yule Kisambaa. Na mjomba Kisambaa wewe ujue.
Sawa sawa. Mimi sijui.
Unaona?
Sawa sawa mjomba.
Basi jiandae mjomba.
Haya mjomba, basi ngoja nijiandae.
Wakati wa uhai wake shangazi alinunuliwa vitu vingi kwa kila mmoja wake, lakini la kusha.
Mama, mpenzi wangu siwema, Chawi wangu baba na mama, mlipotezea mpenzi wangu siwema. Chawi wangu baba na mama, mlipotezea mpenzi wangu siwema. Ulikuja wapi? Upo wapi ulikuja?
Hivyo una adabu au vipi? Lakini
Wewe mzee mbona mimi sikuelewi. Kwanza sikiliza, sisi hapa huu mtaa wetu wa kujidaia, afu wewe unakuja unaletea Yesu ana adabu. Sikiliza, adabu mimi sijaanzisha, mimi nasikiaga tu kwa watu. Sasa wewe sikiliza, mimi shida yangu kuruguja.
baada usalimie unaanza kuuliza guruguja ipo wapi? Hivyo una akili kweli au ndio pombe?
Siwezi nikaelewa. Kwanza hapa mjengoni kwetu si maneno ya kujidai. Mimi ukiniambia hizo habari na kuwa sikuelewi. Kutokana na mimi mwenyewe hapa, ili ni ombi maalum la wito.
Wewe unataka upasuliwe sasa hivi pombe kuishe. Ushanielewa? Lakini nimeshavurugwa. Nilipotoka unielewi mimi, sawa eh? Au hujui wewe.
Chawi wangu baba na mama aliyonivuruga mpenzi wangu siwema, mchawi wangu,
Unasikia? Hebu tulia wewe. Nitakupasua. Ushaelewa? Kama umetoka huko na kelele zako hapa zitakuisha kelele.
Bamkwe. Bamkwe.
chawi wangu baba na mama aliyonipotezea
Wewe nakwambia
Nini? Wewe Malota, wewe Malota wewe.
mpenzi wangu siwema.
Mbona kuna heshima?
Nasemaje? Sikuelewi bwana.
Sikiza nikwambie, kuwa na heshima kwanza. Bamkwe, samahani. Huyu mimi rafiki yangu anaitwa Malota. Huyu alipatwaga na matatizo. Aliangukiwa na mbata kichwani. Kwa hiyo mpaka leo akili zake sio mzuri. Ndugu zake wamehangaika sana kumpeleka kwa waganga Kisakoni huko. Kwa hiyo ndio chupu chupu na ametoka nusu mtu. Tunamwona kisura chake kama nguchiro. Kwa hiyo baba mkwe, nakuomba unisamee. Mbona ni habari hizo rafiki yangu?
msikilize bamkwe. Tuyamalize. Mchukue mlevi mwenzako muondoke kabisa hapa. Kwa sababu nisije nikamchanganya huyu pombe yake kamuisha.
Basi sawa bamkwe. Sawa. Katoka kozi huyo.
Mimi ngumi ya kunipasua mimi.
Angalia ni. Mtu mwenye kashajiishia, angalia.
Sikiliza.
Jamani.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, Sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka, unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia.